Yeah, kumekucha kumekucha. Leo ni Jumatano ya tarehe 12 Julai 2023. Trending story headline ambayo iko pale juu ni kuhusiana na kilichozungumzwa na Diva the Boss asubuhi ya leo. Kuna movie kama tano ambazo amezitoa na hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unafahamu kuna vitu ambavyo vimetokea kati yake na mume wake. So Diva amekuja kutusimulia story hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwanzo alitoa story lakini ameona kama haikukamilika, ameona aje pia atushirikishe hicho ambacho alikuwa na kiface kwenye mahusiano yake ya ndoa na vitu kama hivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, morning, nilikuwa naishi katika ndoa ambayo maisha yote ya ndani yalikuwa mtandaoni, sababu ya watu wa karibu waliokuwa wanachukua habari zote za ndani na kuziweka mtandaoni. Asubuhi, mchana, jioni walipokuja tembelea walichukua madhaifu yote ya ndani na kuweka mtandaoni. Mliona wenyewe mitandaoni, kuanzia wale ambao niliwaita wifi kufanya drama na so called marafiki kuexpose maisha ya ndani mitandaoni. What I did is just same that any woman angefanya. Hakuna kitu kinauma kama watu kucheza na brand yako sababu tu umeolewa. I tried so many times to even tell Abduli kwa nini hakuna privacy tunapoishi kama wanandoa. Everything was outside, ambayo hata kwa akili ya kawaida watu wa mtandao walikuwa wanajua kabisa kwamba hizi ni za watu wa karibu. I started kuanza kukaa mbali na kukeep distance sababu ya maumivu ya mara kwa mara ya vitu kuwekwa mitandaoni. They have nothing to lose. Hawajui hata hiyo branding ikoje. Kwao ni mchezo kuishi maisha ya mwanamke ambaye ana jina. Kila mtu anataka kupata jina kupitia yeye. My side chick, my ex, wa mume, kila ambaye alitaka jina alitafuta kupitia Diva. Akamtagi hapa Kani Mbaruk, you have no idea what I have been through. Unayesema ameshindwa kuwa mwanamke, amekuwa mwanamke na nusu katika ndoa unayoizungumzia kama mmejizalilisha. Voice note za aina yoyote ambazo watu wamelipwa kuziachia, nashukuru Mungu zimetoka ili muhusika aone nilichokuwa au niliyokuwa namwambia wanafanya, wameona wafanye live kupitia mitandao. Hawa ni watu ambao niliwapa kila walichohitaji na kila walipofika eneo husika niliwaonyesha upendo uliopitiliza. Hakuna anayejua nilipo mpaka wakati huu, naishi wapi, naishi vipi. Wanaojua ni watu ambao siku zote nimekuwa nikiwashirikisha kila kitu, na nashukuru mpaka leo hakuna jambo limetoka nje. Maisha ya ndoa yana challenge nyingi ambazo nimeziona na zimenishangaza. Nimeolewa na mwingine, lakini kila mtu anataka anicontrol atakavyo. What I did is just robo of what I have been through. What I said is robo ya what I have been through as woman. Sijawahi igiza maisha na Abduli. I live in a moment. I gave him all the love and the caring. Mungu anajua. Not only him but watu wake pia. What did I get in return? Pain and embarrassment. Nimekuwa mwanamke na nusu. Akamalizia kwa kusema hivyo, lakini hiyo ni part 1. Akaja akaiandika part 2. Hao waliovujisha voice note niliwapa mpaka hela ya chakula, ambapo hawakuwa na hela ya chakula niliwapa na vifaa vyetu vya ndani, kitanda, masofa na mengine, waanzishe maisha. To me that was love to them. Na yanayoendelea tutamkomesha. Sasa wa kukomeshwa ni nani? Akaacha swali. Nililipia watu wanaopambana expose mnavyoona sasa, baadhi niliwapa mpaka ada za watoto wao shule, chakula na nguo za kuwastiri. Nilikuwa ni mtu wa kupoteza nguo za ndani na vitu vingi ndani tulipoishi. Nilimueleza muhusika hizi vitu si kwa kuwa nilitaka awe mbali na watu wake, la hasha, hapana. I wanted him to see aina ya watu anaoishi nao ili kuprotect maisha ya ndani na yeye pia kumfanya awe na cycle ya watu sahihi, lakini majibu yake dharau, majibu yake ni kuwalinda. Abduli hana anayempenda. They boss there are for him to use him, for me they use my name and fame kucheza na maisha yangu halisi. Nimeshindwa kuwa mwanamke. Ameweka swali hapa. Nilijinyima baadhi ya watu wake wa karibu wale wafurahie, lakini katika mtandao waliniwekea taswira ya mwanamke mchoyo asiyependa ndugu wa mume. Kuna ndugu wa mume ambao mpaka dakika hii wako bega kwa bega na kuhakikisha I am Well safe. Hao ndio cycle sahihi ya watu wake ambao yeye mwenyewe amewapa kisogo. Watu hawa hawajalala kuhakikisha haya mambo yanaondoa fedha ya mitandaoni. Mtu anazungumzia ushee na usharifu, akaweka alama ya swali. Najua si ajabu, nina nguvu zaidi ya hivyo kwa kuona, kuhisi na kusikia na kujua kila kilichotokea. Some of us naturally gifted from the God. I did everything mwanamke anatakiwa fanya. In the house I am a woman and a half. Nikiamka mapema, do cleaning, cooking, kufua kwa mikono yangu, kupiga pasi na kumjali mume anavyotakiwa kujaliwa. Still sikuonekana nafanya kitu na zaidi sikupewa hata pole, na still nilimanage ku keep my career and branding alive. This is lesson to learn kwa binadamu yoyote yule. Kwani hamuoni hata anayesemekana anataka o kuolewa o game that inayochezwa na watu hao hao wanaovujisha vitu kutaka jina pia na kutaka kumpa mtu kiki kwa kutumia jina la Diva. Nguvu ni nguvu ya mwanamke mwenye nguvu ya jina, ushawishi, ili kujikuza, ili wafanye biashara zao. Anadhalilika hapa, sio mimi. I am sharing a life story. This is my life, not games they play. Won't accept. Hiyo ni part 2, umenielewa vizuri. Hapa ameweka mpaka part 5 na maelezo ni mengi kweli kweli. Diva anauza headlines, Diva ana numbers, Diva ana nyota. Ukiwa naye mambo yanaenda, akikupa kitu unapata zaidi. Diva ana karama, Diva ana hivi na vile. Yes, ninavyo, nimezaliwa hivyo. Wivu, chuki ni sababu nimezaliwa hivyo. Huyo ni Mungu kaamua kunitunuku. Now enjoy my fame and power na kuwa katika ramani kuanzia mume wa Diva, wifi wa Diva, shemeji wa Diva, whoever, Diva this and that, ndugu jamaa, marafiki, 10 minutes of fame ikiisha mtabaki story, mtasaulika kama upepo. And I will remain a diva, a trend setter even when I kick out the trend. I accept the power, I accept the fame, worked hard for it, but mostly natural gifted. My life is not a game. I will never let anyone ever again play with it. Chochote nachopitia sahihi nimejibu and won't last forever. Mtaishiwa, hamtazungumziwa tena, but I will be here till the end of this time. Why? Because I'm natural gifted. Any weapon formed haitapatikana. I am 100% believing God. Good morning. Hiyo ilikuwa ni message bwana namba 3 eh? Yes. So Diva anazidi kuweka vitu hapa, umenielewa vizuri. Yeah, lakini pia akamaliza kwa kusema hakuna stories zinauma kama za mume yuko katika lodge hii saa hii, guest fulani Arusha, Unga Limited, sijui hii sijui ile, natumiwa vitu WhatsApp vingi, sijavujisha voice note wala videos wala chochote, sababu hakuna hela ya kuninunua. For a story I give my story for free, doing it for the fans. Mara kaoa huyu kwa siri, kafanya hivi, mara mdada wa kazi hivi, mara vile. Ukiuliza mtu anaapa na kuapa kumtaja Mungu, mara hiki naenda ofisini kwake utamkuta anafanya hivi, mara msaidizi wake anatembea naye, mara hiki. Nilivumilia haya yote, anakuongelea hivi, mara sio aina ya mwanamke anataka kuwa naye. Nilivumilia yote, nilisikia na nilijua mengi, huyu mteja tu. Mara akienda kazini analeta wanawake analala nao, mara stori za mawigi, mara kuzaa huku na kule, mara hivi, sababu ni mwanaume niliyemchagua. Nilivumilia, nilipiga magoti kumwomba Mungu. With whatever goes down, nilimkumbatia kwa upendo kabisa na kumjali na kumheshimu. Matatizo ya kibinadamu yataisha, yatapita. Kila aliyenijua kupitia Abduli alinijua sababu nililea naye. Mostly mlikuwa fans too. Sad not very true now. Y'all being harassed sababu of envy. Itabaki story. Naandika ili kujibu ya usiku. Na huko mnakopeleka habari, speaking and sharing my truth, this my truth. So anayetaka afanyiwe interview na kuvujisha anything, good luck with that. Won't bother me. Hiyo level ya kulia kufanya hivi nilishapita. Muhusika anajua. Airtime mnazipata za dakika 15 zinaisha soon, na nyie sasa ndiyo mtajizalilisha. Be separate for fame and 15 minutes of fame ending yek in shame. Nimekasirika sana tu na hasira sana sana sana. Mungu anafanya kazi yake sahihi, yuko kazini na siku chache tu zijazo mtaona majibu ya matendo yenu. Mi nilishamshtakia Mungu. Kila ninachokiandika is status and my status. Moment nzuri zilikuwepo na hata maadui wakiungana. Diva atabaki kuwa Diva tu. Diva ni mmoja tu forever. That's way. God bless you all. Nimemaliza. So hizo ni jumbe ambazo zinaporomoka kupitia ukurasa wa Diva. Lakini unafahamu pia Mange Kimambi usiku wa jana kupitia Instagram yake Aliweka baadhi ya voice note ambazo zinamuonesha Diva akilalamika kuhusiana na vile ambavyo anavipitia kwenye mahusiano yake ya ndoa, umenielewa bana. Sasa kutokana na hichi ambacho kimetokea huko kwa Mange Kimambi na hizo voice note kuvuja, Diva kama amekuja kuzungumzia hii, umenielewa. Na hapa mwisho anazungumza kwamba kwa kile ambacho kimetokea jana usiku, haya ndiyo majibu yake, kwamba kuna watu wake wa karibu ambao wamekuwa wakifanya hiyo michezo, wanakuja nyumbani kwake kumtembelea, umenielewa, lakini wanachukua siri za ndani na kuzivujisha. Of course it's sad kama kuna mwanao wa karibu ambaye uko naye tu pale, lakini mwisho wa siku anachukua mastori yako anayapeleka huko. Sio kitu poa, of course inauma pia. Mwana uliomchukulia kama ni mwanao baadaye anakuja kuwa snitch. Sasa hapa kuna hii cycle ambayo Diva amezungukwa nayo, yaweza kuwa marafiki, mawifi, watu wa karibu ambao aliwasaidia, aliwachukua kama ndugu zake, lakini end of the day wanafanya hizo ma interview kupitia blogs na vyanzo mbalimbali wakizungumzia vile ambavyo uhalisia wa ndoa ya Diva ilivyo kule ndani, unanielewa vizuri. Sometimes kwenye ndoa inaweza ukaona picha fulani hivi ya nje, watu wanaenjoy, wanakula bata kwenye maisha yao ya nje, lakini kule ndani kuna moshi mkubwa sana unafuka, kuna moto, it's like moto fulani hivi ambao tunategemea kwenda kuukuta huko mbinguni unawaka huko ndani, lakini kwenye maisha ya social media wanakuwa tu wako fresh. Sasa hapa Diva pia amezungumza kwamba nimepitia mambo mengi kwenye hii ndoa yangu. Abdul alikuwa ni mtu ambaye kila siku ama baada ya muda fulani natumiwa message, mara yuko guest hii. Abdul ni mume wake ambaye amemuoa pia kihalali bwana kwenye ndoa, na hapa Diva amezungumza. So it is what it is. Tuambie, je, mwanao akiwa na kusnitch ama ndugu yako wa karibu akiwa na kusnitch, ni maamuzi gani ambayo wewe utayachukua? Tuandikie hapo kwenye comment. Lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea, na Diva anazidi kushusha jumbe, anazidi kutupa story yake ya maisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna kitu ambacho umejifunza kwenye historia ya Diva? Drop your comment. Asante pia kwa wote ambao wamekwisha subscribe VOT Media, au vipi bwana? Ili hapa ndo chimbo makini la kupata zote info ambazo unatakiwa uzipate. Leo mapema Diva ametusanua kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza kwenye life story, maisha yake private kabisa, hasa ya ndoa, au sio? Hivyo kwa sababu yameenda mitandaoni na watu wamekuwa wakitoa hizo siri za ndani kuzipeleka mitandaoni, yeye pia ameona ajajibie hapo mitandaoni. Hii hapa ni VOTENT, mimi naitwa Allen Sniper.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.